Moja ya malalamiko ya wafanyabiashara hawa katika eneo hili la soko la Kariakoo ilikuwa ni kuhusu kasi ya raia wa kigeni kuhodhi biashara na kuwapa wasiwasi wafanyabiashara wazawa kushindwa kupata faida. Kilikuwa ni kilio cha muda mrefu, lakini hatimaye imekuja na mwarobaini wa kubana wageni hao umepatikana baada ya serikali kuja na katazo lililosainiwa na waziri wa viwanda na biashara kuhusu raia wa kigeni ambao wanafanya shughuli zao hapa nchini.
Unafahamu mwanzo kulikuwa na watu wanafanya biashara ndogo ndogo hata za kimachinga, wanafanya biashara zingine ambazo wazawa hizi wana kazi wanaweza kuzifanya, lakini imefikia mpaka watu sasa hivi wanakuwa madalali wa nyumba. Utakuta mtu anaondoka, mtu mgeni anafanya udalali wa nyumba ambazo kama hizo, lakini kuna mambo mengi ndani yake. Kwa hiyo sasa ndio maana katazo lile litasaidia sana wafanyabiashara wa Kitanzania kuhakikisha kwamba wanafanya kazi kwa nafasi zaidi bila kuingiliwa na watu wengine. Lakini hata hivyo inawapa wigo mpana wawekezaji kutoka nje sasa watumie fursa zile kubwa za kuweka uwekezaji wa viwanda na maeneo mengine kwa ajili ya kuzalisha ajira ndani ya nchi yetu.
Baadhi ya wafanyabiashara wamesema adhabu zilizoainishwa kwenye katazo hilo ni ndogo ukilinganisha na biashara zinazoingizwa ndani ya nchi.
Kwa tunaomba hapa warudi hii jedwali pamoja na mazuri ya Mheshimiwa Waziri kwenye adhabu, tunaomba warudi wajifungie tena. Sisi kama wafanyabiashara tunasema hali ya wafanyabiashara soko Kariakoo ni mbaya, hali ya nchi kibiashara kwa sisi wageni tumevamiwa.
Ukiangalia ufanyaji wa biashara Tanzania na adhabu hii ni kwamba tutatengeneza rumu ya kufanya biashara ya rushwa, kwa sababu hawa ndugu zetu wageni, what is 10 million kwao? Milioni 10 ni kitu gani kwao? Ana uwezo wa kuingiza container 20, 30, 100 ni jambo la kawaida, alafu mwambie kwamba atakabiliwa na adhabu ya shilingi milioni 10.
Miongoni mwa biashara zilizopigwa marufuku kufanywa na wageni katika katazo hili linalenga kulinda biashara zilizofanywa na wafanyabiashara wazawa ni biashara ya miamala ya pesa kwenye mitandao ya simu, matengenezo ya simu na vifaa vya kielektroniki, biashara ya saluni za kike na kiume isipokuwa kama zinatolewa mahotelini au kwa malengo ya utalii, shughuli za posta na usambazaji wa vifurushi ndani ya nchi, ununuzi wa mazao shambani, udalali na uwakala wa biashara ardhi na majengo. Hatua hii ni matokeo ya kamati ya watu 15 iliyoundwa na kuchunguza mazingira ya wafanyabiashara wa kigeni wanaofanya biashara za wazawa katika soko la kimataifa la biashara la Kariakoo. Soko kuu la Kariakoo. Soko hili ni kitovu cha biashara hapa jijini Dar es Salaam, lakini malalamiko makubwa hapa ni wafanyabiashara wa ndani, yani wazawa, kulalamika raia wa kigeni kufanya biashara ambazo wazawa wanaweza kuzifanya. Mwongozo wa serikali uliotolewa inawezekana ukawa ni mwafaka. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam News.